Wahenga wanatuambia kwamba elimu ni ngao ya jamii, na jamii isipokuwa na elimu basi huyumba. Kuna umuhimu mkubwa sana wa kufahamu mambo ya kale, na ndio maana tunapoanza mashuleni tunafundishwa uumbaji wa binadamu. Nakumbuka ni mwaka 1991 zilipoanzishwa siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia, zikiwa ni kampeni maalum za kimataifa zilizoongozwa na Kituo cha Kimataifa cha Wanawake katika Uongozi. Hii ilifanyika miaka 30 baada ya mauaji ya kinyama kwa wanawake yaliyotokea mwaka ule 1960 huko Jamhuri ya Dominica. Siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia zinatokana na mauaji ya kinyama ya wanawake wa Mirabal yaliyofanyika nchini Dominica mwaka 1960. Kuanzia Novemba 25 mwaka 1991, Umoja wa Mataifa uliitenga siku hii kama siku ya kimataifa ya kupinga ukatili dhidi ya wanawake. Maadhimisho haya yanafanyika kilele tarehe 10 Disemba, ambayo ni siku ya kimataifa ya kuadhimisha tamko rasmi la haki za binadamu, ikiwa ni ishara ya kuhusisha ukatili dhidi ya wanawake na haki za binadamu, na vile vile kutia msisitizo kwamba ukatili wowote wa kijinsia ni uvunjwaji wa haki za binadamu. Maadhimisho haya yanatiwa nguvu kufuatia matamko mbalimbali na mikataba ya kutetea haki za wanawake ya kitaifa, kikanda na kimataifa, ambayo pamoja na mambo mengine imeeleza ukatili wa kijinsia kwa wanawake na athari zake katika kufikia maendeleo endelevu na usawa wa kijinsia. Siku hizi 16 za kupinga vitendo vya ukatili wa kijinsia hutoa mwanga juu ya siku zingine muhimu ambazo zimo katika mjumuisho wa siku hizo. Tukianza na Novemba 25, siku ya kimataifa ya kukataa unyanyasaji wa wanawake. Pia tarehe 29 Novemba ilitajwa ni siku ya kimataifa ya watetezi wa haki za wanawake, ikiwa Disemba mosi ni siku ya ukimwi duniani na ikiwa Disemba 3 ni siku ya watu wenye ulemavu, bila ya kusahau Disemba 6 ya kukumbuka mauaji ya kikatili ya Montreal ya mwaka 1989 ambapo wanawake 14 waliuawa na mtu aliyekuwa anawachukia tu wanawake. Na Disemba 10 kilele ni siku ile ya haki za binadamu. Turudi sasa kwa wahenga wetu wale na maneno yao wanaposema kwamba hakuna mwana asiye na mama. Hapa namaanisha hivi, kuna jumuiya inayoitwa Jumuiya ya Wanasheria Wanawake Zanzibar ZAFELA. Jumuiya hii tangu kuanzishwa kwake mwaka 2003 na kupata usajili wake rasmi 2005 imebeba kazi moja kubwa ya kutetea haki za wanawake na watoto.
ZAFELA kwa mashirikiano na serikali na asasi za kiraia na wananchi na wadau mbalimbali, tunaumizwa na vitendo hivi na tutaendelea na harakati hizi na tutashikamana kupinga na kutokomeza vitendo hivi vya udhalilishaji hapa Zanzibar.
Kwa mwaka huu ZAFELA tumeweza kutoa elimu ya kupinga udhalilishaji wa kingono. Tuliweza kufikia shehia 20 katika wilaya mbili ya Magharibi A na Magharibi B. Pia tumeweza kufikia vyuo vikuu, baadhi ya vyuo vikuu katika muda wao orientation, kwa sababu tunaamini wanafunzi wapya wanahitaji kupata elimu ya kujikinga na ukatili wa kijinsia na ukatili wa kingono ambao unapitia katika vyuoni. Tumeweza kuibua champion 50 ambao hao wanaweza kusaidia katika wilaya hizo kuweza kusaidia wale wote ambao wanapitia ukatili wa kijinsia na kuweza kuwaleta katika sehemu husika kama jumuiya yoyote ambayo inaweza kuwasaidia kuwapeleka mahakamani, kuwapeleka polisi, wakiwemo wanasheria, wakiwemo wasaidizi wa kisheria, wakiwemo wanaharakati mbalimbali pamoja na waratibu katika shehia. Hao wote wanaweza kuwasaidia wale wanaokutana na masuala ya ukatili wa kijinsia, pia na wanaweza kutuendelea kutoa elimu katika kukinga ukatili wa kijinsia.
Kuelekea maadhimisho ya siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia, ZAFELA tumepanga kuadhimisha siku hizo kupitia shughuli mbili, ambapo shughuli ya kwanza tutafanya mkutano na makadhi na mashekhe wale ambao Pinga ukatili wa kijinsia ama ni watetezi wa haki za kibinadamu. Na katika mkutano huo wa makadhi tutafanya shughuli kuu ya kuiangalia sheria ya mahakama ya kadhi katika kipengele cha mgawanyo wa mali baada ya kuachana, kutokana na vitu mbalimbali ambavyo vinajitokeza. Mfano, kuna wale ambao wamesilimu kwa ajili ya wameolewa, lakini inafika wakati ndoa zile zinavunjika na wale wanakuwa wanaachwa na watoto na wengine wanakuwa hawana pa kwenda. Lakini pia tunakuja kudiskasi hicho kipengele kwa upande wa wale wanawake ambao wanaachwa na watoto, alafu yule ambaye anaachwa naye anakuwa hana kitu cha kuwahudumia wale watoto, lakini naye kujikidhi kimaisha.
Sisi ZAFELA tukishirikiana na vyombo vya habari, wananchi, serikali, tunaamini tunaweza kutokomeza hivi vitendo vya kikatili vya kijinsia.